Densi amefika, ako na mtu, alafu anakalisha pale, anasema pastor, unajua huyu ndio mtu wangu, nimeshaanza kuishi naye. Wapendwa, itakuwa mambo hatari. Unajua, nimetaka tu kutumia mtumishi ambayo tunajua yeye hawezi fanya hivi, ili iweze kukufikia hata wewe mwenye uko pale, ulikuwa umeanza kupiga mahesabu ya addition na inafika wakati unapiga unaweka minus ili uweze kukuja kutufunika hapa. Hautatufunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautatufunika hata kidogo. Jambo lingine katika hiyo marriage, kwa mfano umepata mke huko, alafu inafika wakati unatuambia, unajua mke wangu ako vibaya pale hosi, sasa nataka kama mandugu wakusaidie. Unajua itakuwa kicheko. Hakuna kitu yoyote, kwanza utakuwa umetuamusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki michezo katika ndoa hapa. Hiyo tunafunga. Leta msichana hapa, kuja na yeye. Sema pastor, msichana ndio huyu. Nitaita watumishi tukae nao na tukae na nyinyi tuongee mawili matatu. Na tuulize wazazi wenu. Unajua unaweza enda unachukua msichana mwenye wazazi wamekataa. Wazazi wanasema hawa hawajui hiyo mambo. Sisi mpaka tufuatilie wazazi tuwaulize. Wakikubali sawa. Wewe huyo atakuwa mke wako. Hakuna pastor mwenye atakutafutia mke. Wewe tafuta mke, peleka kanisani, watu wajue, iwe open, huyu ni mke wa mtu. Lakini vitu vya kujificha kwa giza, alafu inafika mchana unatuletea ya kwamba huyu ndiye mke wangu. Kama sasa amepata mimba, ako karibu kuzaa, ama ule wakati wenye kimeharibika, ama ameenda kuzaa, sasa anafanyiwa operation, wanakuitisha 100,000, unaangalia tu kanisa ndio inanisaidia. Hapa hautapenya. Mimi nakwambia ukweli. Tunataka ndoa iweze kuwa ndoa yenye ndugu Densi akiangalia anaona kweli hii ndio ndoa. Huyu mwingine akiangalia anaona hii nayo ni ndoa, kwa sababu kila mtu anaelewa na amejua ya kwamba hao watu wameoana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo michezo imekuwa hapo nyuma na imetuletea shida kama kanisa, na tukawa na lawama mingi sana. Watu wanapoenda wanatulaumu kama watumishi, wanatulaumu kama watumishi. Na nikakuja nikaona kumbe hili jambo halifai kukubalika kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nahakikishia yule kijana ambaye anajipanga kwa ajili ya kutafuta kuoa, endelea kuomba Mungu aweze kukuongoza. Tena usikuja hapa tumeongozwa na huyu. Jambo lingine, unakuja naongea tu tukingojea wale. Unakuja hapa umeongozwa na huyu. Unajua mimi ukikuja hapa na yeyote, hata akiwe na miaka 50 na wewe na 20, uko na 20. Mimi si umeongozwa na Mungu. Mimi siwezi kuja kupinga mambo ya Mungu yakisema. Mimi nitasema mandugu mkuje tuweze kufundisha hao watu mambo ya ndoa. Tuwaulize maswali mawili matatu, wazazi waseme yeah, huyu aseme yeah. Alafu mwezi imeisha, unatoka huko unasema kwamba kumbe hakukuwa Mungu. Sasa hapo penye hakukuwa Mungu, hapo ndio tutaanzia. Kwa hivyo ulikuja kutuchukua wajinga ya kwamba hakukuwa Mungu, na ule wakati ulisema alikuwa Mungu. Utakaa kwa hiyo ndoa, hata kama mtakuwa mmekosana hiyo siku, utakaa kwa hiyo ndoa, na kama hautakaa kwa hiyo ndoa utatoka hapa uoe ukiwa huko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ulisema Mungu ndiye aliwaongoza, na hata mkakuja mkasema mbele ya pastor, mkapiga magoti, pastor, hii ni Mungu. Kumbe ilikuwa tamaa ya mapenzi. Hiyo siku ikifika, wapendwa, hiyo ndoa inaisha na nyinyi wote mnatafuta mahali pa kuabudu. Mimi nawaambia ukweli na tuelewane, ili tusianze michezo katika ndoa. Ndoa si ya kucheza nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba Mungu akuongoze yule mtu atakuwa mke wako, ili mkae na yeye miaka yote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo ya kukuja hapa mkitukoroga vijana, mambo ya kukorogwa hapa kwa hii madhabahu, hata mimi nimechoka ya kwamba ni huyu nilionyeshwa. Miezi 3 ijaisha alikuwa anataka kuniua. Mwenye ulionyeshwa anakuua bwana.
Ulionyeshwa gaidi?
Wewe ndio ulionyeshwa, kwani pastor alikuwa?
Ulionyeshwa Al-Shabaab?
Wewe ndio ulionyeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe clear. Na hata watumishi wengine, mimi hii kitu yenye naongea tuwe clear. Hakuna kitu yenye inaitwa favorism mahali popote. Mtu hiyo itafanya vijana wawe serious na maombi kwa ajili ya kutafuta mke ambaye ni wa ukweli katika maisha yake na mume wa ukweli, wa ukweli.
Na mume.
Wewe enda tu uje utafute mtu mwingine atakuja kanisani kujifanya ameokoka ameokoka, akishapata mke tu pap anarudi kwa pombe.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe sasa mko unarudi hapa, pastor, kumbe sikujua. Haukujua, haukuomba. Sasa sisi hatutaendelea kuentertain jokers mpaka tuwe serious. Tafadhali hiyo mambo ya vijana upande wa ndoa, enda ukitafakari, maana haitakuwa mzuri. Kanisa linafaa liwe na ndoa ambayo imesimama. Mtumishi amesema hapa ibada inaanzia wapi? Kwa nyumba. Watu wanapigana makofi kwa nyumba, alafu pastor anakuja anaanza kusifu hapa vile mnafaa muwe na amani kwa ndoa, mnafaa muwe na upendo kwa ndoa, na mke ameshapigwa makofi, ako pale sasa amejikunja tu anajipapasa hivi mahali penye alipigwa kofi. Na pastor mwenyewe mwenye anasema kwa madhabahu ya kwamba ndoa iwe na amani na upendo, na upende mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuweze kuangalia mambo kama haya na hiyo mikakati tukisonga, Mungu ataendelea kutufunulia zingine, na hata wewe Mungu akikufunulia unaleta, tunasonga mbele katika maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweze kuwa waombezi. Hii kanisa iko na waombezi.